Atakuwa anatuletea michezo. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga leo hii ametua na msafara wa Azimio la Umoja katika kaunti ya Taita Taveta, ambapo amefaulu kuwavutia upande wake wanasiasa kutoka vyama pinzani na wakati huo huo kuwaonya wapiga kura dhidi ya kumchagua naibu rais William Ruto. Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Granton Samboja aliyechaguliwa kupitia chama cha Wiper na mbunge wa Taveta Naomi Shaaban wa Jubilee wote wakionyesha imani ya Odinga kuwa rais wa tano. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji alifuatilia ziara ya Odinga na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga aling'oa nanga na vuguvugu lake la Azimio la Umoja katika eneo la Maktau ambapo alizindua mradi wa maji kabla ya kuhudhuria mkutano mkubwa katika maeneo ya Mwatate. Odinga ambaye tayari amewavutia gavana Granton Samboja na mbunge aliyehudumu muda mrefu wa Taveta Naomi Shaaban, akasisitiza kuwa kaunti ya Taita Taveta bado ni ngome yake.
Tutembee pamoja kama Wakenya. Sasa naona ODM na Jubilee watafanya pamoja na vyama vingine. Sawa sawa. Simuona Naomi tuko naye hapa. Simuona hapo Gavana Samboja tuko naye hapa.
Samboja aliyechaguliwa kupitia chama cha Wiper na Shaaban wa Jubilee wakionyesha matumaini ya urais wa Odinga. Kinara wa ODM aliweka mipango yake bayana kuanzia mwezi Septemba endapo atachaguliwa, ukiwemo mpango wa kuwalipa vijana wasiokuwa na ajira mshahara wa shilingi 6,000 kila mwezi,
Former Prime Minister Raila Amolo Odinga, tarehe 9 mwezi wa 8, Mungu atakujalia na utaingia State House. Na wakati manake unajua sisi ndio tulikuwa tunamsumbua. Sisi ndio tulikuwa tunamsumbua. Sasa ukiniona hapa na uliona handshake yuko juu, si unajua mambo ni bie.
Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wale wengine ambao wanatangatanga wanasema baba anasema uongo. Anadanganya watu ati hakuna pesa. Ati hiyo ni handout. Nasema mimi najua pale pesa iko.
huku akimiminiwa sifa kedekede na wanasiasa waliokuwa wameandamana naye. Odinga amewaonya wapiga kura dhidi ya kumpigia kura naibu rais William Ruto.
Kwa hivyo nataka niseme ajenda ya Azimio ni umoja, amani, kuondoa ukabila, kuleta mageuzi.
Na tunataka tukwambie baba, bado tutasimama tukiwa timu Azimio ambayo inapenda umoja, tukiwa wapwani ambao tunapenda kuishi na jamii zote za Kenya, na Wakenya wote wanaruhusiwa kuishi mahali kokote.
Hapo nasema watoto, tumeona askofu hana gari. Nunua gari, pelekea askofu. Kila mwezi huyu jamaa anatumia shilingi milioni 100,000. Mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Kwa mwaka hiyo inakuwa bilioni 6. Bilioni 1 ni milioni 1,000. Hiyo pesa yote hiyo anatoa wapi?
Amedai kuwa atakapochaguliwa ataipa kipaumbele sekta ya afya kwa kuanzisha matibabu ya bure.
Matibabu ni kazi ya mambo ya Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care ni kwamba kila Mkenya akiwa mgonjwa, hata kama hana pesa, apate fursa ya kupata matibabu.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, kutoka Taita Taveta mtazamaji, turudi hapa studioni ambapo